Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tuteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya yoyote. Tusome ili tujue, tuepuke mihemko kwenye elimu ya tiba. Tuandae dawa kitaalamu kwenye, tuepuke sana dawa za kununua, ni hatari sana kwa sababu hujui ni zenyewe ima zimechukuliwa kitaalamu. Kwa hiyo inshallah tuandae dawa kitaalamu. Mtaalamu huwa anaandaa dawa. Mtaalamu hanunui dawa wala hasemi kanunue dawa. Mtaalamu atakwambia andaa dawa kitaalamu upate faida. Inshallah. Nakupa kali mbwata kanjiwa. Unajua hivi viumbe vina habari kubwa sana ukijua elimu yake. Ukiwa na elimu zake hivi viumbe vina habari kubwa kweli kweli. Njiwa ana habari nyingi sana, lakini leo nakupa kwenye limbwata la kukamata mke, mume, mpenzi na kadhalika. Yaani hii unakamata kweli kweli, yani hafurukute. Na tutakoma mwaka huu inshallah. Ukitaka kumkamata mpenzi wako, mume wako, mke wako, bebi wako, na kadhalika, ale yote anayekusumbua, wala usisumbuke inshallah. Chukua njiwa mdogo kinda, chukua njiwa mdogo kinda. Huyo njiwa utamchinja kwa manuizi ya shida yako husika. Ukishamchinja, kama ni mwanamke, nzuri sana, inapendeza kwa mwanamke hii kumfanyia mwanamume. Baada ya hapo paru, yani toa manyoya vizuri, kisha hiyo nyama iweke vizuri. Chukua kimnofu kidogo, weka mnofu, chukua mnofu wa saizi, weka kwenye nyeti huko, weka kwenye nyeti usiku mzima ulale nayo. Kijimnofu kidogo cha wastani cha kawaida. Kina mama mnaelewa vizuri tu. Ukishaweka utafunga kwenye kitambaa cheupe, ndio unaweka kwenye nyeti yako, kwenye nyeti yako unalala nayo usiku mzima. Hapo siku hiyo babia sherehe, usimpe utamu, hapana, usimpe utamu. Ukishalala nayo asubuhi unaamka. Ukishaamka chukua asubuhi inshallah, ukishaamka mtoa, itoe hiyo kitu huko, kisha chukua fimbo ya kipofu. Ile fimbo ya kipofu parua upate vumbi yake, unanuiza, sema wewe ndio kipofu wewe. Sitaki mwanaume aone wala asikie mwanamume yote na kadha wa kadha wa kadha. Do, tuogope Mwenyezi Mungu jamani. Haya makombora huwezi kupata popote pale. Sheikh Igwee anakupa tu inshallah. Baada ya hapo ukishaitoa, ndugu zangu, ndugu yangu, unaparua huo unga kama nilivyoelekeza, fimbo ya kipofu, kisha chukua mkatakesi, chukua changanya humo, mvunja hukumu weka humo. Chukua kiasi cha mlangamia kidogo weka. Kisha changanya vizuri nyama yako na hizo dawa. Baada ya hapo chukua nyama hata robo, pika. Pika sasa kwa pamoja yote, pika kwa pamoja na ile nyama ambayo iliweka kule, kicho kijinyama cha njiwa ulicholala nacho kwenye nyeti huko. Kisha unga vizuri, roast kama unavyoweza kuroast iwe tamu. Utaleta majibu. Hii ni siku moja tu atanata. Zile dawa hizi ziwe original, usinunue dawa za madukani. Andaa dawa kitaalamu ili upate faida. Dawa hizi inshallah ukitaka na kuagizia popote ulipo, kwa ninaagiza dawa popote pale. Yaani hii nitengeneza siku moja tu. Yaani ni siku moja tu anapata habari yake. Hata furukuta wala hata toka, hata chepuka. Mtanatana, mtagandana kweli kweli kama njiwa walivyo na kadhalika. Hatari sana. Tumekupa Mwenyezi Mungu, tuwafanyie watu ambao tunawapenda. Inshallah. Ukitaka dawa hizi na kuagizia popote ulipo inshallah.